Mtazamaji wa Spotika Online TV, hicho ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kimewasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Na Young Africans ndo hao sasa wamewasili hapa katika uwanja wa Chamazi Azam Complex kwa ajili ya mchezo huu ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni. Nikukumbushe tu ya kwamba Young Africans ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kama ambavyo unaona hapo wachezaji mbalimbali wakiendelea kushuka, pamoja na viongozi wa benchi la ufundi alitangulia Pacome pamoja na kocha wa makipa, amefuata hapo meneja Walter Harrison, huyo hapo ni kocha wa viungo ama fitness Farid Musa Malik, naye ndio huyo anawasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini kama ambavyo unamuona hapo Khalid Aucho naye anawasili. Nyuma yake yuko Gifti ama Zawadi Mauya, anafuatiwa na nyota Augustine Okrah ambaye alikosa michezo miwili iliyopita kutokana na sababu za dharura mbalimbali. Maxi Mpia Nzengeli naye ndio huyo amewasili hapo, lakini nyuma yake Kennedy Musonda naye anawasili. Clement Mzize, Nickson Kibabage, lakini pia kama ambavyo unaona nyota mbalimbali wakiendelea kuwasili. Farid Musa, hapana, yule ni Yao Kouassi Attohoula. Nyuma yake anafuatiwa na Shekhan Ibrahim, lakini nyota mbalimbali wengine Mudathir Yahya Abbas, pamoja na Abu Twalib Msheri, ni nyota ambao wanawasili hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Huyo ndio big boss mwenyewe Gamondi Miguel, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans. Kama ambavyo unamuona pale ni nyota ambaye alikosekana katika michezo miwili iliyopita Ibrahim Bacca, pamoja na wachezaji wengine ambao pia wanawasili hapo, Jonas Gerard Mkude, lakini pia Kibwana Shomari. Ulinzi pia umeimarishwa kama ambavyo unaona askari wakiwa wamejitokeza kwa wingi, mashabiki na wenyewe si kwa udogo wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu ambao unatarajiwa kuanza majira ya saa 1 kamili za jioni. Na hapo ndipo geti kuu la kuingilia katika uwanja huu wa Azam Complex hapa Chamazi, mashabiki wakiwa wanaendelea kuingia pamoja na maofisa mbalimbali wanaohusika na mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Young Africans ndio vinara wa msimamo wa ligi kuu akiwa mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya alama 34, wakifuatiwa na Azam FC ambao wao wana alama 31 sawa sawa na Simba SC ambao pia wamekusanya alama 31, licha ya utofauti wa michezo ya kucheza ambapo Simba SC wao wana alama 29 katika michezo 12. Spotika Online TV iko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja ama matukio ya matangazo ya moja kwa moja ya mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye dimba la Azam Complex hapa Chamazi. Na usiende mbali ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa Spotika Online TV.